Uhuru's government literally cleaned the central bank and the treasury. There was no money. The last deal, if you look at, was a deal they pulled 5, 6 days, the Telkom, 60 million. $40 million went to certain accounts that have been transferred from one tax haven to another. I'm told the last time it was in a Luxembourg account. And I'm not saying this out of the blue. But they clean, I mean, these guys, they thought, I think they thought Raila will come and cover up for them. But they cleaned the country literally clean. There was nothing left. So to reconstruct that, and you know, the policies, you remember the last 3, 4 years of, the last 3 years of Kibaki, of Uhuru rather, there was no government, there was no parliament, there was no judiciary.
What do you mean there was no government?
There was no government. The government was only Uhuru. He could do anything he wants. I mean, him and the treasury used to run the budget. I mean, addressing those issues will take a lot of time. And Kenyans have to be patient, and it will be a painful process. Everybody knows that. Kibaki sorted out the mess of Moi. Ruto sorting out the mess of Uhuru. Yes.
Really?
Yes.
Yeah, lawyer kama huyu bado ana blame. Ana blame Uhuru. Anasema Uhuru alilamba Central Bank of Kenya, amebeba pesa zote. Lawyer kama huyu bado ana blame Uhuru. Wameblame Uhuru siku ya kwanza kuingia, wameblame Uhuru 100 days, wameblame Uhuru sasa mwaka imeisha, wana blame Uhuru. Ahmed Nasir, una blame Uhuru kwa sababu Uhuru hakukuchotea au una blame Uhuru kwa sababu hakukupea kitu kidogo? Unajua Kenya hapa kama mtu hajakupea kitu kidogo na umejua umeiba na ile eyewitness, kama hujachotewa unapiga kelele sana, kwa sababu hii kelele yako hafai lawyer apike kama hajakula kitu, kwa sababu Uhuru hakukupea kitu ndio unapiga kelele hivi. Wacha hayo. Wewe unasema Uhuru alifagia bank yote, sawa? Wewe umejua gari walinunua, gari walinunuliwa, ofisi ambayo ilifunguliwa ya Prime Minister, gari ambayo aliwekewa, unajua ni pesa ngapi? Unasema bank ulipata account ulipata bure, ulipata empty. Ofisi zao, gari zao walinunua wakati waliingia. Wewe unasema walipata account bure. Wacha hiyo. Huyu jamaa wenyu ametravel nchi ngapi? Deputy President ametravel nchi ngapi? Hizo nchi ametravel, anakaa siku ngapi? Anaenda na pesa ngapi? Kama account iko empty. Tuongeni tu ukweli. Kama account iko empty, pesa ngapi umetravel nayo? Kama account iko empty, wacha hiyo. Hii sahii tuko, Ruto mwenyewe sahii ako nje, ako US, sijui anakaa siku ngapi, pesa ngapi ana spend huko, na amebebana na watu. Wacha hiyo. Gachagua mwenyewe hayuko Kenya, sahii amerudi, alikuwa Colombia, ametravel na watu, pesa ngapi hivyo natumia? Ruto ameenda mpaka na bibi yake. Wacha hiyo. Musalia Mudavadi yeye hayuko Kenya, ameenda nje, pesa ngapi ametumia? Alafu unatuambia walipata account bure, unatuambia alipata account empty. Please, blame game haitasaidia, blame game haita help, blame game haitaweka pesa kwa mfuko ya Wakenya, blame game haitaleta kazi, blame game haitapunguza maisha ya Kenya irudi chini. Please, nyinyi ndio sasa uko kwa serikali, nyinyi ndio sasa uko kwa Central Bank. Fanyeni mambo, wacheni kelele ya blame game ya wana.